Ukiangalia ngoma ya Dharau ambayo mmeweza kuitoa, ambayo mmeshirikisha baridi basi, kuja tuanze. Tuanzie kwenye ngoma ya Dharau ambayo mmeweza kuitoa sasa hivi. Watu walikuwa wanasema kwamba haitafika mbali sana, lakini matarajio yamekuwa tofauti, sasa hivi imeweza kuzimwa. Kwa nini ngoma haijaweza kumake headline kama siku zote tunavyojua ngoma kama hii yenye mashairi makali lazima ifike mbali, hususan kama ya Harmonize, na promo zimekuwa chache sana. Kwa nini promo zimekuwa chache? Hela tatizo au kuna shida nyingine
Promo zimekuwa chache kwa kuacha kitu chenyewe kiflow chenyewe. Unajua unavyofanya kitu kwa promo kubwa au kwa utayari mkubwa, kinakuwa kile kitu hakifiki mbali. Kwa hiyo sisi target yetu tufanye promo ndogo, kitu chenyewe kiwa surprise mashabiki. Kwa hiyo ndo target letu hiyo imetufikisha katika lengo ambalo tulikuwa tunalitaka. Promo imekuwa ndogo, lakini ngoma imesurprise watu. Mimi katika ngoma ambayo imenisurprise kushinda Immediate ya Dharau. Ya Dharau imefika target kubwa kuliko Immediate. Immediate ilifanyika na promo kubwa, pesa kubwa, wasanii umewaona walikuwa wakubwa wa dunia lakini haikufika target ambayo sawa na promo, umeona? Lakini Dharau imefika, imekuwa na view wengi, inakuwa na target kubwa kushinda hata Immediate. Kwa hiyo imeenda kutokana na promo yake yenyewe, ngoma yenyewe inajipromo kidogo kidogo mpaka imefika pale. Yeah.
Mpaka imefika pale? Lakini kitu ambacho watu wanasema kwamba Harmonize hawezi kutoa nyimbo bure bure, na ile ngoma ya Dharau wanasema kwamba kama Posh Queen hivi anaanza kuzingua, anaanza kumzingua jamaa baada ya matukio kadhaa ambayo tunayaona Instagram ambayo yanaendelea, kwamba kuna muda mwingine hivi jamaa anataka kisi mbele hivi, jamaa anakataa hivi, yani mwanamke anakuwa kama hana hivi muda naye hivi. Kwa nini kuna tatizo lolote Harmonize pamoja na Posh Queen?
Kwa Posh Queen na Harmonize niwaambie hakuna tatizo lolote, afu niwaambie tu mashabiki ambao wanamfuatilia sana Harmonize na Posh Queen, hakuna mahusiano ambayo anaenjoy Harmonize kama ya Posh Queen, kwa sababu Posh Queen sio msumbufu, ila yeye hapendi tu zile attention za kwenye media, kwenye mitandao. Yeye mambo yale kidogo anakuwa anapata shock kwa sababu kama hajazoea ila, lakini ni msichana fulani ambaye kapoa, amsumbui Harmonize, afati maokoto, sio muhitaji sana maokoto mengi. Mwanzo alikuja kwa njia hiyo ya maokoto, lakini sisi mashemeji tukamwambia Posh Queen poa kidogo basi, ya poa kidogo, kwa sababu tuna target kubwa kufikisha malengo.